Tumefanya ufuatiliaji kuhusiana na masuala ya ardhi baada ya kusikia changamoto nyingi kutoka kwa wanamtandao na kutoka katika maeneo mbalimbali ambayo tunafanyia kazi. Sisi tunafanya kazi katika mkoa wa Kusini, katika wilaya ya Kati na vile vile mkoa wa Kaskazini, Kaskazini A na B. Vile vile tuko mkoa wa Kusini kati sehemu za Makunduchi kule. Sasa kama nilivyosema tokea awali kwamba tumeanza kufanya harakati hizi za kuhamasisha wanawake watafute haki ardhi kuanzia mwaka 2016 na tumewaibua wanawake zaidi ya 200, lakini mpaka muda huu mwaka 2016 mpaka huu mwaka 2019 ni wanawake watatu tu ndio tayari wameshapata hati miliki. Na tumefanya hivyo kwa nini? Kwa sababu tunafahamu kuwa ardhi ndiyo nguvu, ardhi ndiyo uchumi. Bila ya ardhi, hawa wanawake tunaowainua kiuchumi itakuwa vigumu kufanikiwa. Sisi tunawawezesha wanawake kiuchumi katika miradi mbalimbali, kwamba tunayo miradi ambayo inawezesha waweze kujiendeleza kiuchumi, tunaita income generating activities, yani kutengeneza mikoba, kutengeneza sabuni, vipodozi na kadhalika, na vile vile hata katika kilimo, katika bustani, uwezeshaji wa bustani ndogo ndogo na ufugaji hasa wa kuku na uzalishaji wa mayai. Sasa katika kufanya hivyo tumeona kwamba nguvu kubwa, ili mwanamke awe na nguvu basi awe na ardhi, kwa sababu kwa mfano analima, lakini je, siku ile ardhi sio yake, akifukuzwa pale kwenye ardhi, labda ardhi karithi, lakini hajamiliki vyovyote, hajapata hati. Je, ana uhakika gani kwamba kaka yake au mumewe au ndugu za mumewe siku akija kumnyang'anya ile ardhi, yeye atashika pahali gani? Na tunajua kwamba pamoja na kuwa tunafahamu kwamba mwanamke sasa hivi naye pia ni mtafutaji chakula, bread earner. Sasa kama yeye ni mtafutaji chakula mkuu sasa, manake wanaume wengi sasa hivi hawatoi sapoti kubwa kwa familia, na ndio maana tunapata matatizo mengi ya utelekezwaji wa familia, kwa sababu wanaume vile vile kipato chao kimekuwa duni. Sasa kwa maana hiyo, je, hawa wanawake tunawawezeshaje ili waweze kupata hii nguvu ya uchumi? Sasa hivi hawatoi sapoti kubwa kwa familia, na ndio maana tunapata matatizo mengi ya utelekezwaji wa familia, kwa sababu wanaume vile vile kipato chao kimekuwa duni. Sasa kwa maana hiyo, je, hawa wanawake tunawawezeshaje ili waweze kupata hii nguvu ya uchumi? Sasa katika kufanya utafiti tumegundua yafuatayo. Kuna mapungufu katika ufuatiliaji na upatikanaji wa ardhi ambayo mengine wameyasema na mengine nitasisitiza tu kidogo. Kwanza, kutokufahamu sheria na taratibu za upatikanaji wa hati za kumiliki ardhi. Ofisi za wilaya na hata kamisheni wanatoa nafasi ndogo sana ya elimu kwa wanawake hasa wa vijijini. Tukizungumza na kamisheni wanasema wao wanatoa elimu, lakini tukizungumza na wanawake wetu hawa tunaofanya nao kazi wanasema hawajawahi kuwaona kamisheni katika maeneo yao. Kamisheni wanasema wanatoa elimu kwa njia ya redio. Je, ni wangapi hawa wanaokuwa vijijini, wanaokuwa mashambani kuanzia asubuhi mpaka saa 10 au saa 9, ikisha arudi nyumbani atafute maji, atafute kuni na aandalie chakula familia? Muda gani hawa watapata nafasi ya kusikiliza redio? Tumeona kwamba hawa njia nyepesi ya kuwafikia kiurahisi ni elimu ya ana kwa ana, kuwatembelea na kuzungumza nao. Je, ofisi za wilaya na ofisi ya kamisheni inachukua hatua gani kuwaelimisha wanawake hawa wanyonge? Tumeona kwamba hawa njia nyepesi ya kuwafikia kiurahisi ni elimu ya ana kwa ana, kuwatembelea na kuzungumza nao. Je, ofisi za wilaya na ofisi ya kamisheni inachukua hatua gani kuwaelimisha wanawake hawa wanyonge? La kwanza hilo. La pili, ofisi zinazoshughulikia masuala ya ardhi ziko mbali na wananchi. Mfano, kamisheni iko mjini, hivyo wanawake wa vijijini hupata shida kufika katika ofisi husika. Wanasema hawakujui, wanasema nauli ya leo nenda, ya kesho rudi, njoo kesho kutwa, sikiliza kwa simu, tutakutumia meseji, meseji hawatumi. Wanasema kuna urasimu mkubwa katika hizi ofisi zinazotoa haki ardhi, zinazotoa hati za kumiliki ardhi au zinazotoa Hati za matumizi ya ardhi. Kwa hivyo hawa wanawake wako katika shida kubwa ya kuzipata hizi haki zao. Ya tatu, taratibu zisizoeleweka katika mahakama ya ardhi. Kweli imeanzishwa mahakama ya ardhi iko Gamba, inaitwa Land Tribunal. Hasa kutokuwapo kwa utaratibu maalum katika ufuatiliaji wa migogoro na ukataji wa rufaa. Hawa wanawake wanashindwa ikiwa migogoro ya ardhi ni mikubwa na kisha imeshikiliwa zaidi na wanaume, wanashindwa kupambana na ile nenda rudi. Huko mahakama ya ardhi pia pana shida, unaweza ukenda, tulikwenda sisi wenyewe kuanzia saa 2 mpaka saa 6 hakuna hakimu hata mmoja aliyepo, yuko mlinzi tu wa mahakamani, hata karani yule wa mahakama hayupo. Kwa hivyo usumbufu wa namna hii hawa wanawake hawawezi. Halafu jingine ni kukosekana kwa huduma za msaada wa kisheria katika masuala ya ardhi. Tunajua kama wako paralegals katika maeneo mengine, hasa katika masuala ya udhalilishaji. Paralegals wengi wamejitokeza, na sasa hivi kuna kituo kuna ofisi ya msaada wa sheria ambayo iko chini ya serikali, iko pale Mazizini, imetengewa kitengo maalum zaidi kwa sababu ya kuwasajili hawa watoa msaada wa kisheria. Lakini je, watoa msaada wa kisheria kwa hawa wanaotafuta ardhi wanapatikana? Kwa sababu hawa wanawake hawana uwezo wa kuwalipa mawakili. Kama hawana uwezo wa kuwalipa mawakili, je, tunawasaidia je? Na wana migogoro mingi tu ya ardhi. Kadhalika kuna mfumo dume ambao huwavunja moyo wanawake kuomba umiliki wa ardhi. Mfumo dume wengi tunaujua kwamba ule ni mfumo kandamizi. Mwisho tunasema wanawake wenyewe wanavunjana moyo, lakini yote wanavunjana moyo ni kwa sababu ya mifumo iliyopo si rafiki sana kwao. Halafu jingine, kukosekana kwa taarifa zinazoainisha ke na me katika daftari la usajili wa ardhi.